Kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sports Club mfalme mwituni dhidi ya wananchi Young Africans, tukaona busara kumtafuta mzee wa makamo kwa maana ya mzee Kipepeo, mjumbe wa baraza la wazee. Tuko naye hapa na tutakwenda kusikia mengi, wao wamejipanga panga vipi kwenda kumkabili Simba ambaye ametoka kuwajeruhi pale visiwani Zanzibar katika gereza la Guantanamo Bay katika fainali ya Muungano Cup. Nyama anaingia kifua mbele katika uwanja wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo. Mzee Kipepeo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema kwanza,
Tunamshukuru Allah, Mwenyezi Mungu katuamsha salama na mvua kidogo ndio hiyo, basi hakuna matatizo kwa wastani.
hatujakutana muda mrefu sana.
Ni kweli tupo, hizi ilikuwa ni mambo ya kidunia, kwa sababu dunia ni mapito na mapito yana mihangaiko yake, na hayo mahangaiko ndiyo yanayotufanya tusikutane.
Mzee Kipepeo, mnakwenda kucheza dhidi ya mtani ambaye ametoka kuwajeruhi pale visiwani Zanzibar. Inakwenda kuwa ni mchezo wa namna gani pale katika uwanja wao wa nyumbani Meja Jenerali Isamuhyo?
Ni kama mbogo ambaye uliyomkosea kumpiga mahala pake, ikawa umemtonesha tu kutokana na kidonda alichokuwa nacho, atapandisha hasira na akikuona mbogo huyo atakurarwa. Hiyo ndiyo sawa sawa na Young African, kwa sababu yaliyotokea hatukuyategemea, lakini ni kunguru kukunyea mavi haina maana kwamba anajua kulenga shabaha, isipokuwa umekaa chini ya mti kwa bahati mbaya kakunyea, basi tutapangusa, tutatafuta sehemu pa kukaa, watatuona kesho nini tutakachokifanya juu yao kutokana na hasira tulizokuwa nazo.
Mnajiamini sana wananchi.
Uwezo tunao, pamoja na kuwa kama nilivyokuambia, ile ni kubahatisha, bahati haibahatishi. Goli ambalo waliolipata Simba si goli la kutafuta, bali ni goli la penalty, na penalty haina mwenyewe. Kwa hiyo tena kila mmoja, hata Simba wenyewe wanajua katika dakika ya 118 ndio wao wanapata penalty hiyo. Ina maana kwamba tayari ilikuwa ule mchezo hata wao walikushakata tamaa, lakini hata hivyo ni bahati yao, mpira kuingia golini ni sekunde, wamepata bahati penalty wakafunga, lakini watatuona kesho.
Unasema
Kesho watatuona namna gani tutakavyofanya tutakapokutana na huo huo uwanja ambao wao waliofanya kuwa ndio uwanja wao wa nyumbani wa jeshi, na sisi ni wanajeshi na tunafika hapo, tutawaonyesha ujeshi wetu, hakuna matatizo.
uwanja wa jeshi pale. Jana tumemsikia afisa habari wa Simba akizungumza na vyombo vya habari kuelekea mchezo huo, akiwataka wana Simba kujitokeza, kwani hawako tayari furaha yao iwe ya muda mfupi, wanahitaji kwenda kupata matokeo tena katika siku ya hapo kesho. Hii inaonyesha wazi kuwa mnyama amedhamiria na anautaka mchezo huu, ndio maana hata furaha za sherehe ya kombe la Muungano wameifanya imekuwa fupi, focus yao wameelekeza kwenye mchezo huo. Pengine wananchi amuoni ya kwamba Simba kama wanakuja na makali yale yale ambao walitoka nayo pale kwenye gereza la Guantanamo, wanaelekeza nguvu zao katika mchezo huu wa siku ya kesho.
Sherehe yao wameifanya kuwa fupi kwa sababu wana hofu, wana wasiwasi, wana woga, wanajua nini walichokifanya. Wamechukua moshi mdogo wa moto wameweka kwenye tundu ya mzinga wa nyuki. Nyuki wamewacharura, sasa wakae wangojee namna gani itakavyokuwa watakavyowashambulia. Kwa hiyo hicho sio kwamba kwa sababu hawakufanya sherehe eti kwa kungojea mchezo huu, na kama wanangojea mchezo huu maana yake hawajiamini, ndio maana walishindwa kufanya sherehe, kwa sababu hiyo sherehe yao leo ndo ingekuwa mwisho, kesho sherehe ingekuwa nyingine, na hiyo sherehe nyingine ingekuwa kwa Yanga Afrika tena, sio kwao. Kwa hiyo wale wanayo akili, wanayo busara na wana heshima, wanajua ndio maana na sababu hawakuweza kuthubutu kufanya sherehe kwa sababu wanajua kwamba kitendo walichokifanya tena wamemfanyia Yanga ni makosa. Sasa kwa wamewachokoza.
Wamewachokoza.
Kwa hiyo kwa busara na kwa ushauri wamtake radhi tu Yanga kwa kile kitendo walichomfanyia, tutawasikiliza
Kwa hiyo maana yako ni kwamba Yanga hastahili kufungwa.
tena, haswa na Simba, haswa na Simba hastahili kufungwa, haswa na Simba.
Ha? Niweke sawa, unazungumza kwamba Yanga
Simba hana uwezo wa kumfunga Yanga,
lakini si ndio amekufunga pale kwenye gereza la Guantanamo.
ndo nilivyokuambia.
Kujikwaa sio kuanguka. Usikose kufanya safari eti kwa sababu ulijikwaa. Hapana.
Kwa Simba waombe radhi.
Tena kitendo walichokifanya ni kibaya, na wasipoomba radhi tutawahukumu na kuwaadhibu vibaya sana. Kama walivyotengeneza heshima ya kutokusherehekea ushindi wao, basi vivyo hivyo watake radhi kwa makosa walioyafanya kwa Yanga.
Yanga ni timu ya namna gani mpaka wenyewe waombe radhi wakati mchezo wa mpira wa miguu anafungwa yoyote?
Yanga ni timu ambayo yenye uwezo mkubwa mbele ya Simba, na Yanga hajafungwa toka hii ligi ianze, hajafungwa hata goli moja. Kwa bahati mbaya sana akatoatoa draw kidogo, na hata hivyo yeye ndo yupo juu ya kilele cha ligi hii. Sasa pale sisi hatushuki, hawana spana za kutufungua sisi kwa sababu nati zimekazwa pale kileleni, na nati ndo Yanga Afrika. Kwa hiyo wao wakae wakijua, wasiwe na mategemeo ya kuwa yale walioyapata kule ndio watakayoyapata hapa, wasijidanganye.
Tumeshuhudia ama tumekuwa mashuhuda jana afisa habari anazungumza, Ahmed Ali anasema kwamba wachezaji ambao walipata injuries ya maumivu ya muda mfupi akiwemo Anicet Oura, Yusuf Kagoma sambamba na baadhi ya wachezaji wa Simba ambao walitolewa katika mchezo ule wako sawa sawa, wako imara kwenda kuikabili Young Africans. Taifa hii inaweza ikawa mbaya kwa upande wenu.
Sisi tumefurahi tena tumependa wale wachezaji warudi uwanjani, ili Simba tunapoiadhibu wachezaji wake wote wawepo, isije ikapatikana visingizio kwa kuja kudai kwamba kwa sababu Aura sijui alikuwa hayupo ndio maana wametufunga. Kama wamepona, mimi nawaombea kwa Mungu waendelee kuwa na afya mzuri, ili tuwafunge wakiwa uwanjani, na hao kina Aura kina nani wapo humo uwanjani, sisi tunawaadhibu.
Lakini hata kuelekea Zanzibar mlisema maneno haya haya, hatimaye football imekuja kuwa mchezo wa mpira wa miguu umedhihirisha kwamba mpira hauchezwi nje ya uwanja.
Mwenye macho haambiwi tazama. Ni kweli mpira hauchezwi nje ya uwanja, lakini humo ndani ya uwanja Yanga alichokifanya wamekiona kila mwenye macho, lakini ninachokwambia walichopata ni kama bahati yao tu, ni sawasawa na kunguru yuko juu ya mti, wewe uko chini ya mti huo, yeye akanya mavi yakakuangukia. Haina maana kwamba ana shabaha, bali umekaa chini ya mti tu, ndio maana yakakufikia hayo mavi. Kwa hiyo wasijitegemee na wasijitumainishe kusema kwamba eti wanao. Alafu Ahmed Ally mimi kwanza Ahmed Ally nampa pole, manake alikuwa katika hali ngumu sana Unguja. Kwa mtu ambaye aliyemuona alifikia hatua mpaka kifua chake alikuwa anashika presha jinsi ilivyompanda, na laiti mpira ule kama tungekuwa sisi ndo tuliowafunga Simba, Ahmed Ally saa hizi yuko ICU anapata vipimo, anatibiwa na angezimia akawa hospitali kutokana na hali kwake ingekuwa mbaya. Sasa sisi tulipomuona Ahmed Ally la yupo katika hali ngumu kabisa, tukamuonea huruma. Yaani kitendo cha kufungwa Yanga tumemuokoa Ahmed Ally asipatwe na matatizo, kwa sababu alikuwa karibu sana na kuyapata hayo matatizo, kwa sababu alikuwa hajiamini.
Kwa kumaliza, mzee wangu, umejinasibu na umeweza kuelezea uhalisia wa klabu yako kuelekea kwenye mchezo huo. Unawaahidi nini mashabiki wa Young Africans kuelekea kwenye mchezo huo?
Na waahidi kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tusiwe na wasiwasi, tusiwe na papara na tusikate tamaa. Katika umoja wetu tubakie pale pale na nguvu zetu tuzikusanye pamoja katika kumwendea Simba. Kila aliyekuwa na gobole, kila aliyekuwa na shotgun, kila aliyekuwa na bunduki yake, mshale, panga, hata marungu, tushike mkononi, tuingie uwanjani, twende tukamuue Simba mchana kweupe, kila mmoja anatuona, na uwezo huo tunao wa kufanya hivyo.
Unawatahadharisha mashabiki wa Simba kwa sababu na wao imani imerudi, unawatahadharisha kipi sasa?
Wasiwe na furaha kubwa, kwa sababu furaha yao itakatika, halafu tutakuwa hatuna huruma, maana sisi hatuna tena huruma na wao. Huzuni itawarudia pale pale, kama walivyozoea tabu ndivyo itakavyowaendeleza tabu hiyo mpaka mwisho wa ligi.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu na nikutakie ushindi kama ambavyo umezungumza, na mara baada ya mchezo nitarejea hapa ili kuhakikisha kwamba Maneno haya ambayo umezungumza na wananchi, umewatahadharisha wanasimba, yatakwenda kama ambavyo umezungumza au football itakuwa na matokeo ya kikatili?
Nashukuru kwa hilo, Mungu akubariki sana.
Shukrani sana.
Asante.